Zaidi ya wakulima 100 wa mpunga kwenye mashamba ya unyunyizaji maji ya Bura huko Tana River wamekosa matumaini baada ya mpunga wao kuanza kunyauka kutokana na ukosefu wa maji. Wakulima hao wanalaumu mamlaka ya unyunyizaji maji nchini kwa utepetevu katika majukumu yao, ilhali wanatozwa ada ya maji kila wanapofanya ukulima katika shamba hilo. Kupitia viongozi wao, wakulima hao wanataka mamlaka hiyo kuwafidia waliopata hasara kutokana na ukosefu huo wa maji.
Serikali wanasema tung'ang'ane, tupambane na njaa. Tumepanda chakula kama hii, lakini sasa inaendelea kudidimia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ukosefu wa maji. NIB wakipewa pesa ya maji wanasema maji tutapata, lakini sasa ukiangalia maji yenyewe hatupati.
Nimelipa almost 75,000 zimepotelea hapa na zote ni za loan. Ukiangalia hiyo shamba ni yangu. Kuifikisha mahali nimeifikisha hapo imenitumia 100,000. So far bank inadai 400 na niking'ang'ana ni maji tu ndio inaniangusha. Ukiangalia land iko very fertile, mbolea tuko nazo cereal, lakini NIB imeshindwa kutushughulikia stori za maji peke yake.
Shida tunashindwa ni mtaro mbaya, ni pampu mbaya, ni maji ni mafuta hakuna. Sababu shida ya mkulima analipa maji, akilipa maji akipanda hakuna kitu inapatikana kwa mkulima, lakini ofisi imefaidika, imechukua zile pesa za maji. Mkulima anaenda hasara kwa mbegu, kwa bolea, kwa kila kitu. Shida ni kuobaoba.